Nilijiuliza, hivi Waha hatuelewi? Hivi Ndalichako ni profesa, ni Muha. Hivi na yeye alikuwa profesa haelewi?
Rushwa inayoombwa na maafisa wa TRA kwa wafanya biashara kinyume na taratibu za kodi nchini Tanzania ikomeshwe kabisa katikati ya wafanyabiashara hawa wa Kasulu. Liusi Mugisha, Yeriko Mutafikiro, Raheli aliyefahamika kwa jina moja na Hamidu Manywele aliyehama kutoka Tabora hawatakiwi hapa Kasulu. Wakiendelea kuwepo hatutafungua maduka, tutaendelea kulinda mali zetu tukifunga maduka.
Ofisi ya TRA kwa Kasulu imekuwa sio rafiki kwa wafanyabiashara kwa sasa. Hawa wasipoondolewa katika halmashauri yetu ya mji wa Kasulu, hatutofungua maduka. Ukienda ofisini ya ofisi ya TRA kupitia hawa tuliowataja, huna muda wa kujieleza ili uweze kupata uhuru wa kupata haki yako ya kulipa kodi ili serikali yetu iweze kuendesha maendeleo ya Tanzania. Haya, baada ya kuyabaini, tumemshirikisha mkurugenzi, lakini tukaenda mbali zaidi kwa mkuu wa wilaya kwa sababu ndio mwakilishi kwenye wilaya. Hatukupata msaada. Mkadiriwaji kama alikuwa mwaka uliopita alikadiriwa mfano 500,000, ameenda kwa mwaka huu amekadiriwa zaidi ya mara mbili. Imekuwa ni tatizo, watu wameshindwa kulipa kwa sababu hizo, wakaenda mkoani, mkoani hakukuwa na msaada, na mwisho wa siku tukaona njia mbadala ni hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wa serikali kupitia mbunge wetu, eleweke tu kwamba wafanyabiashara wa Kasulu hawakwepi kulipa kodi. Na sio kwamba tumefunga maduka kwa ajili kwamba hatutaki kulipa kodi. Mheshimiwa mbunge na waziri, niombe hili ulifikishe kwa mama yetu Samia Suluhu, ulifikishe kwa baba yetu Dr. Mpango, ulifikishe kwa waziri wa fedha. Hakuna mfanyabiashara yoyote, nirudie tena, anayekataa kutoa kodi Kasulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tu niseme kwamba manyanyaso yenyewe kama walivyozungumza, kwanza ziko lugha sio rafiki kwetu, lugha chafu. Ziko lugha sio rafiki kwetu wafanyabiashara, lugha chafu tena za ukabila. Unaenda pale, nimekuja kukadiriwa. Haya, anachukua faili lako, anakadiria kama walivyozungumza. Wewe unalipa 300,000, yeye anakwambia bwana, kodi yako mwaka huu milioni 2. Milioni 2. Umezingatia nini? Umefika dukani kwangu ukayaona hayo ya milioni 2, ndani ya mwaka mmoja nishatoka. Ndani ya mwaka mmoja nishatoka 300,000 naenda milioni 2. Lugha inayokuja hapo, unajua Waha hamuelewi. Sasa mimi nilijiuliza, hivi Waha hatuelewi? Hivi Ndalichako ni profesa, ni Muha.
Alikuwa profesa haelewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndiyo yametufanya wafanyabiashara sasa tufunge maduka na liwalo hilo sasa.
Kwa mazuri kwamba tunawajali wafanyabiashara wa Kasulu na tunathamini sana mchango mkubwa walionao katika kulipa kodi. Na kwa maana hiyo ninaungana na msemaji mwingine aliyesema wafanyabiashara wa Kasulu hawakatai kulipa kodi na hawana mpango huo. Changamoto walizozisema ndizo ambazo zinawapa kigugumizi katika kulipa kodi kwa wepesi. Naomba mniamini. Moja, haya yote mlioniambia nimeyachukua na hakika pamoja na wenzangu tunaendelea kuyafanyia kazi. Tulitaka kabla hatujaendelea kuongea na viongozi wa TRA makao makuu pamoja na waziri wa fedha, tuwe tumesikiliza kabisa kutoka kwenye, wazungu wanasema kwenye mdomo wa farasi, au sio? Kutoka kwa wenyewe wanaoguswa na jambo hilo, kuliko vile ambavyo tungeweza kupiga simu na kuulizia mambo ya Kasulu na malalamiko yao. Kwa hiyo tumeyasikia hapa sisi wenyewe. Ni rahisi sisi wenyewe kuzungumza vitu ambavyo sasa na sisi wenyewe tulikuwa mashuhuda tukivisikia kwa wale ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine. Sawa ndugu zangu?
Kwanza ndugu zangu, mimi naomba nianze kwa kuwapa pole sana. Naomba niwape pole sana kwa haya ambayo yamejitokeza na kwa haya ambayo mmeeleza. Poleni sana. Anayesema nyie sio waelewa, yeye ndio sio mwelewa. Nyie ni watu waelewa sana na ni watu ambao mmenyoka, hampendi mambo ya kujipindapinda. Njoo tuzungumze, sijui tufanye nini, mambo hayo hamna. Kwa hiyo sasa nimeona kwamba mpaka mmefika hatua hii, ina maana kuna changamoto kubwa ambazo zimewafanya mkafika hatua hii, na nikawa siwezi kuongea na nyie kwa simu. Kwanza nimeshachukua uamuzi mzito wa kufunga maduka, kwa hiyo nikasema nifanye uamuzi wa kuja ili tuweze kuonana, tuongee ana kwa ana, niwasikilize vizuri. Kwa hiyo poleni sana ndugu zangu. Yaani lugha hata zinazotumika kama ambavyo umezieleza zinaenda kinyume na taratibu za maadili ya utumishi wa umma. Na ndio maana tunaitwa watumishi sisi. Tunatakiwa tuwanyenyekee na tuwasikilize vizuri wateja wetu. Mtumishi wa umma hatakiwi kupandisha mabega juu, anatakiwa awe mnyenyekevu. Inawezekana labda kuna mmoja au mwingine, labda kuna taratibu hazifahamu, lakini kazi ya mtumishi wa umma pamoja na kukusanya kodi, lakini elimu kwa mlipa kodi inatakiwa itolewe ili mtu awe na elimu na ufahamu. Haya makadirio yanafikiaje? Kwa nini imekuwa hivi na kwa nini sio hivi? Elimu kwa mlipa kodi ni jambo la msingi, na kama ninavyosema, nyinyi ndugu zangu ni waelewa. Hata kama kuna mahali mtu yuko sahihi, lakini tatizo naloona hapa lugha inayotumika si sahihi kabisa. Naomba tuelewane tu vizuri kwamba tumepokea maombi yenu na mmeniomba niyafikishe mpaka kwa rais, kwa makamu wa rais, tena ni kijana ndugu yetu hapo Buhigwe, kwa waziri wa fedha na kwa meneja mkuu wa TRA.
Tunakubaliana na walichokifanya kama chama. Tumekubaliana na walichokifanya kama chama, na hiari ya kufungua au kutokufungua wakati ninyi mnapeleka malalamiko hayo tuachie wenyewe. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi wilaya Kasulu ambao tunaishi na wafanyabiashara hawa, na sababu ndiyo chama chenye serikali, tunaagiza malalamiko yao yakafanyiwe kazi. Sasa kama kuna lingine tunaweza tukazungumza, lakini kwa habari ya agenda hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunadhani maamuzi yetu ni hayo.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwamba niwape taarifa kwamba nimewasiliana na mamlaka, huyu anayekaimu meneja wa TRA Kasulu ataondolewa ili taratibu nyingine zitafuata. Kwa hiyo itafanyiwa kazi. Kwa hiyo naomba tu tuondoke Na tusiwe na hii hali, unajua wakati mwingine ukiwa na, wanasema wakati mwingine hasira sana, sije tukapitiliza, lakini swala limeeleweka vizuri kuliko hata mnavyodhani. Swala lenu limeeleweka vizuri na limechukuliwa kwa uzito ambao ni uzito mkubwa.